Zao. Kuna watu wako hapa, lakini madhabahu za giza zinatesa watoto wao, zinatesa biashara zao. Yesu anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru, na hii ndio kweli ambaye utakapompokea hizo madhabahu hazitakutesa tena. Utakapomwamini Yesu, hizo madhabahu za kichawi hazina mamlaka tena. Hakuna mchawi mwenye nguvu kwenye uwepo wa Yesu. Hakuna waganga wenye nguvu kwenye uwepo wa Yesu. Hakuna giza lenye nguvu kama Yesu yupo. Hakuna lolote litakalokutesa wewe. Muamini tu dada yangu, wewe mtumainie tu kaka yangu, wewe mtumainie tu mzee wangu. Yesu anataka abadilishe maisha. Yesu anataka kuponye. Yesu anataka abadilishe historia yako leo. Yesu anataka afute changamoto zako leo. Wewe ni kumwamini na kumpokea tu. Haleluya, haleluya. Sasa kuna nguvu nyingi sana za giza zinazoshikilia maisha ya watu. Nikwambie mpendwa, kuna madhabahu za giza ambazo zimeshikilia uchumi wa watu. Kila unapofanya biashara unawafanyia biashara hao. Kila unapokuwa na amani wanataka uwe na huzuni. Kila unapotaka kupenya kwenye eneo fulani wanakuzuia. Kuna madhabahu ina sauti kwenye maisha yako, lakini nikwambie tumeileta madhabahu ya Yesu, lakini nikwambie tumeleta madhabahu inayonena mema kuliko hizo madhabahu za kichawi. Tumemleta Yesu ambaye ni zaidi ya madhabahu za mapepo. Tumemleta Yesu ambaye ni zaidi za madhabahu za kichawi, madhabahu za maagano. Utakapomwamini leo umeamini ushindi. Utakapomwamini leo umeamini baraka. Utakapomwamini Yesu leo hakuna kitakachokusumbua tena, dada yangu. Inawezekana ndoa inakusumbua, inawezekana watoto wanakusumbua, inawezekana madeni yanakusumbua, lakini Yesu ni zaidi ya madeni, lakini Yesu ni zaidi ya ndoa, lakini Yesu ni zaidi ya watoto. Anasema njooni ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anataka mtu mmoja leo aliyeelemewa na mzigo. Yesu anataka mama mmoja leo aliyeelemewa na taabu. Yesu anataka mtu mmoja leo aliyeelemewa na shida na magonjwa, nawe upumzishwe. Umeteseka miaka mingi, Yesu anakutazama, anakuonea huruma, ni tumaini la pekee. Yesu kuja tena kwako ni faraja ya pekee. Yesu kuja tena kwako, anataka abadilishe historia, anataka sambaratishe hizo madhabahu. Watakapokutazama waseme hakika, hakika aliteseka, lakini ushuhuda wa uwepo wa Yesu umefuta kila giza. Lakini alipompokea Yesu kila magonjwa alitoweka, lakini wale alipompokea Yesu kila baya alikuonekana tena kwake. Haleluya! Hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anaweza.